Mpenzi mtazamaji wa Jukwaa la Gumzo, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kinakupatia ufahamu wa jinsi mambo yalivyo, jinsi mambo yanavyozidi kujiri kanda ya Afrika Mashariki na pia duniani kote. Kwa hivyo leo tupo naye mgeni studioni ambaye atakuwa anatupasha mengi na zaidi, ambapo najua wewe pia utakuwa unapata fursa ya kufahamu mengi. Pia nitakuwa nakupatia fursa uweze kuuliza swali kama uko na swali. Kuna nambari kwenye runinga yako, unaweza ukachukua jukumu la kuuliza sasa hivi kama una swali lolote kuhusiana na mgeni wetu, ungependa aweze kufahamisha kitu, basi tutakuwa tunampatia swali hilo, naye atakuwa anaangazia pindi kipindi kinavyozidi kujiri. Kwa hivyo maswali yenu yatakuwa yanapokelewa bila wasiwasi yoyote. Tayari yuko studioni mgeni wetu, nitakuwa nampatia fursa aweze kujitambulisha, kisha baada ya pale tutakuwa tunafahamu mengi na zaidi kuhusiana na shughuli nzima ambazo zimemfikisha kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo ndani ya Sayare TV. Mimi ni Ivan Vodohi. Kwa hivyo tutakuwa tunaanza moja kwa moja. Karibu sana kwenye studio zetu, ujitambulishe na pia ni kipi ambacho kimekufikisha hapa.
Asante. Majina yangu ninaitwa Bainito Hayongo Wamalwa. Mimi ni presiding clerk wa Friends World Committee for Consultation Africa Section, na niko hapa pia kwa niaba ya American Friends Service Committee ambao wamesponsor kipindi hiki kuona ya kwamba tupeana ujumbe kwa kazi ambayo tunafanya. Karibuni.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kwa majina Bainito yuko studioni. Tunataka tuweze kufahamu, je, shirika lao linashughulika na nini? Manake tayari ameweza tu kujitambulisha kwa kifupi. Labda shirika hili linashughulika na mambo kama yepi, Bainito?
Niko hapa kwa niaba ya American Friends Service Committee pamoja na FWCC Africa Section. Haya ni mashirika mawili ya kanisa la Marafiki Ulimwenguni, na haya mashirika kuna viungo ambavyo vinaweza zinawaunganisha ili tuweze kufanya jambo, na kwa Kiingereza tunaita kwamba core values. Tuko na core values ambazo ni vipengele vitano. Cha kwanza kinaitwa simplicity, cha pili ni peace, cha tatu ni integrity, cha tano ni community, cha nne ni integrity, cha tatu cha kinayofuata ni community, equality, alafu kuna stewardship of environment. Hizo ndio vipengele ambazo zinaunganisha haya mashirika. Na tunapofanya hivi, shirika la American Friends Service Committee lilianzishwa mwaka wa 1917, na lengo la kuanzishwa hili shirika ilikuwa ni wakati wa First World War. Na wakati wa vita vya kwanza ulimwenguni kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. One, ilikuwa ni vita, watu ambao walikuwa wanakuwa lazimisha kwenda kupigana vita. Pili, ilikuwa ni kwamba watu wamekufa. Tatu, kulikuwa na majeruhi ambao walikuwa kule nyanjani. Nne, kulikuwa na vifo ambavyo vilikuwa na waathiriwa ambao jamii ambazo zimeachwa, nyumba zimechomwa, zimebomolewa, so walikuwa kwenye baridi. Ndio kanisa la Marafiki wengi wakaona ya kwamba tutaenda katika vita na tuweze kusaidia hawa majeruhi na kuweza kusaidia wale ambao wameathiriwa kupitia kwa nyumba kuchomwa na pia kwenye baridi. So wakapeleka vitu kama misaada ya vyakula, wakapeleka mabati kujenga nyumba kwa wale wamama ambao wameachwa na watoto, na pia wale majeruhi waliweza kuchukuliwa na kupelekwa kwenye mahema za matibabu, kwa maana kulikuwa na marafiki ambao walikuwa ni madaktari. So walijenga mahema kwenye vita na walikuwa wakisaidia hivyo. Na kwa ufupi tunasema kwamba American Friends Service Committee ni shirika ambalo lilianzisha ambulance wakati wa First World War. Namba mbili ndio ilianzisha hii shirika la Red Cross kupitia kwa humanitarian aid. Hivyo ndio tulikuwa tukifanya. So hilo ndio American Friends Service Committee.
Okay.
Friends World Committee for Consultation ni shirika ambalo lilianzishwa 1937, na hilo nalo lilianzishwa kwa kazi ya kuweza kuunganisha hawa mashirika yote pamoja ili tuweze kuchukua stock, what are we doing and how are we doing it and how are we communicating this. So hivyo ndio tulifanya.
Okay.
Yeah.
Najua tutakuwa tunaingia kuweza kuangazia vipengele vitano ambavyo ameweza kuzungumzia moja baada ya kingine ili kuweza kuhakikisha je, vipengele hivyo vinashughulika na swala lipi. Lakini najua kwamba kuna aina mbili ya kanisa la Marafiki, japo sijui kama ni kweli, labda mko katika idara gani ama ni katika kitengo kipi cha kanisa la Marafiki?
Kanisa la Marafiki ni moja ulimwenguni. Hakuna makanisa mawili, kanisa ni moja na lilianzishwa 1652, na niliposema ya kwamba shirika la Friends World Committee Kazi yao ni kuleta makundi mbalimbali ya kanisa ya Marafiki. Tuko na makundi kama tuko na Friends United Meeting ambayo inahusika na church planting and extension. Tuko na Friends Church in Kenya mahali tupo hapa ambayo kazi yake ni coordinate activities za yearly meeting za Kenya. Tuko na Evangelical Friends in Central Africa ambayo iko partly, ziko zingine Kenya, ziko Uganda na nyingi ziko Rwanda, Burundi na Congo, ambayo ni Evangelical Wing ambayo headquarter iko Kansas na FM headquarter iko Indiana na pia tuko na Unprogrammed Worship ambayo ziko South and West Africa ambayo pia wako linked to Britain. So utapata kwamba kanisa ni moja lakini kuna vitengo mbalimbali. So hizo vitengo ndio tunafanya Friends World Committee for Consultation inazileta na inaunganisha pamoja ili tuweze kuweka mawazo pamoja kama kanisa moja.
Okay. Labda kuna mtu ambaye yuko pahala anazidi kutazama na anajiuliza, kuna wale ambao wanasema sisi ni Friends Quakers. Labda unaweza ukasema hiyo iko chini ya idara hiyo ama inakuwa vipi?
Kanisa nimesema ni moja, Friends na Quakers ni moja because all of us are Quakers na all of us are Friends because it's just a second name. It's just like Ivan Vodohi. You cannot say Vodohi and Ivan are two different people. This is one and the same person.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia wako na maswala mengi na zaidi kuweza kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanakuwa sawa. Labda tukiwa tunagusia tu vipengele ambavyo umezungumzia, vipengele vitano Bainito, labda kila kipengele kinahusiana na nini, na pia kama unaweza ukafahamisha sisi kuhusiana na vipengele hivyo vitano.
Vipengele vitano ambayo nimesema, cha kwanza nimesema simplicity, na simplicity kama Mkweka halisi tunasema kwamba unaweza kuwa na mawazo ya kuweza kutosheka, usiweze kupata zaidi, kwa maana ukipata zaidi, tunaamini ya kwamba ukipata zaidi unakula ile ya yule maskini ambaye hana. So kama utapata zaidi, ile ambayo iko zaidi, peana. Yeah, peana. Hiyo ndio simplicity tuko nayo. Jambo lingine mambo ya amani. Tunaamini katika amani, kwa maana sisi wenyewe tuwe na amani na tuwe na amani na jirani, na pia tuweze kupeleka amani mahali hakuna amani. Hiyo ndio jambo la amani, peace. Mambo ya integrity inaenda pamoja na honesty, kwa maana lazima watu watuamini, trust. Wakisha trust kwa mambo madogo madogo, then makubwa pia tutaaminika. Na ndio utapata kwamba kanisa la Marafiki limeaminika hata na UN, kwa maana ndio kanisa ambalo liko na kitengo cha, I mean, kitengo cha kuweza cha ushauri kwa United Nations. Tuko na ofisi mbili, moja iko Marekani kule New York na nyingine iko Geneva kule Switzerland. So hiyo imani. So integrity hiyo ndio inaleta kwa imani, na wakati unaaminiwa utapewa yale ambayo mwingine hatapewa. So hiyo ni integrity. Jambo lingine ni community. Community tumeona ya kwamba lazima tutangamane na jamii, na tukitangamana na jamii tutasimama na jamii, na tukisimama na jamii tutasimama na jamii wakati wowote, wakati wa raha, wakati wa janga, wakati wa matatizo. So ndio tunafanya hivyo kama Marafiki. Jambo lingine ambalo tunafanya ni kwamba ni mambo ya stewardship of environment. Kwa maana tunasema ya kwamba Mungu wakati aliumba mwanadamu alimpa jukumu, na jukumu ambalo alimpa ni kuweza kulinda na kutawala ulimwengu. Na kulinda na kutawala ulimwengu, katika ulimwengu huu ama dunia hii tuna environment ambazo tutazingatie. Kama Mkweka tunasema kwamba hakikisha kwamba uwezi ukaweza upunguze madhara ya kuweza kuumiza mazingira. Madhara ya kuweza kuumiza mazingira kama Mkweka tunapunguza hivyo. Ni hivyo tunasema, mfano ninapotoka na gari ninaenda safari ya Nairobi, mbona niende peke yangu, nimwache Ivan anachukua gari na wewe unachukua na mimi nichukue gari, tunaenda Nairobi na tunadhuru mazingira. Nitakwambia Ivan, ingia kwenye gari langu, tutumie gari moja. Hiyo tutakuwa tumetunza mazingira badala ya kusema kwamba tuende na magari. Hiyo mambo ndio tunaona kama Wakweka tunapunguza.
Okay. Ni mambo mengi na mazuri sana ambayo wanahakikisha kwamba wanaangazia, maanake mazingira pia ni jambo la muhimu tena sana. Labda tuangazie tu Benito, umesema kwamba ni shirika au uko chini ya kanisa la Marafiki. Je, mko mnawakubali wale wengine ambao wanatoka katika madhehebu tofauti ama wale ambao hawatoki katika kanisa la Marafiki? Je, mnashirikiana na makanisa mengine?
Asante. Kanisa la Marafiki ni kanisa tofauti sana na makanisa mengi, madhehebu mengine. Manake kanisa la Marafiki kulingana na penye upo utapata kwamba tunatangamana na madhehebu mbalimbali na dini zingine. Manake ukienda kwa undani sana usomee mambo ya Ukweka utapata kwamba tuko na Buddhist Quakers, We accept them. Tuko na Muslim Quakers, we accept them. And that's why utapata kanisa la Kikweka liko na program kule Palestine.
Mhm.
Tunafanya Palestine, tumekubalika na tunatangamana na wao.
Mhm.
Kwa sababu nini? Kwa sababu tuko na Muslim Quakers ambao tunakubali.
Mhm.
So na madhehebu mengine kama pengine dini, madhehebu zingine kama Pentecostals kama nini, yes, tunatangamana nao, maanake katika Kenya tuko chini ya National Council of Churches. So hiyo ni muungano wa makanisa. So tuko hivyo.
Okay. Labda tu tuingie moja kwa moja kuhusiana na janga hili la corona. Najua limeathiri watu wengi na pia nyinyi katika shughuli zenu zimeweza kuathirika kutokana na janga hili. Labda unaweza ukasema mmefanya kazi vipi haswa baada ya shughuli nyingi kusitishwa, kusafiri na pia kuweza kutangamana. Labda nyinyi kama shirika hili mliweza kuathirika vipi na shughuli zenu mlizifanya vipi wakati huu wa corona?
Ya wakati wa corona kuna mambo mawili.
Mhm.
Kuna challenges ambayo ziliweza kuzuia hali ya kawaida ya kazi, na pia kulikuwa na opportunities ya wakati ambao unaweza fanya kazi.
Mhm.
Na wakati ulizuia wakati huwezi fanya kazi, mfano kulikuwa na lockdowns.
Mhm.
Na lockdown hiyo ni serikali na haingeweza kuruhusu, mfano mimi afisi yangu iko Nairobi, niweze kusafiri kwenda Nairobi.
Mhm. Kweli.
Kwa miezi kadhaa nikaweza kukaa Western.
Mhm.
Jambo la pili utapata kwamba kuna wale mandugu zetu, madada zetu ambao walikuwa wakifanya kazi Nairobi, pia waliathirika kwa kupoteza kazi na pia kwa kutosafiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kulikuwa na jambo kama hilo.
Mhm.
Na jambo la tatu ambalo lilikuwepo ni unapata kwamba mara nyingi kuchanganyikiwa. Wengi walichanganyikiwa kama kanisa, watu hawakwenda makanisani. So wakachanganyikiwa, tufanye vipi?
Mhm. Mhm.
So that was a challenge.
Mhm.
However, kupitia kwa hii changamoto ambayo ilikuweko, tukaona ya kwamba kama kanisa la Marafiki mara moja tuliweza kuitana kama viongozi wa Afrika na tukatoa mwongozo tukisema ya kwamba ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4, tukasema ya kwamba kanisa limefungwa kama jengo, lakini kanisa lililo bora na lililo halali ni roho ya mwanadamu.
Kweli.
Na ukiwa na roho wa Bwana, wewe ni kanisa, muendelee kuabudu kama jamii nyumbani. So kanisa la Marafiki halikufungwa, tuliendelea kuabudu na tuliweza kuabudu kupitia nyumbani. Na tukiabudu kupitia nyumbani, nataka nikuambie kwamba kanisa la Marafiki halikuathirika sana. Manake tukishaabudu na jamii yangu, tunatoa sadaka, tunamtumia mweka hazina wa kanisa. So ilikuwa hivyo. So hatukuathirika. So hiyo ilikuja kama an opportunity ya sisi kufikiria sana na kuwaza sana, kwa maana unapozaliwa unaona ya kwamba kanisa ni lile jengo limejengwa pale.
Mhm. Kweli.
But tukagundua kwamba kanisa lile jengo, kanisa ni mwanadamu ambayo mimi na wewe. So ilibidi kwamba kanisa litaendelea. Kanisa liko hai. Kanisa la Kristo haliwezi fungwa. Kanisa jengo litafungwa, lakini kanisa la Kristo haliwezi fungwa.
Okay.
So kama kanisa tuliona kwamba that was an opportunity. Jambo la pili katika opportunity tukaona ya kwamba kama kanisa tunataka tusimame na wale ambao wana haja.
Mhm.
Na wale ambao walikuwa na haja ni hao watu ambao wako katika lockdown. Tutafanya namna gani? Na tukasema kila Mkweka have enough wakati huu, wakati wa corona. So the excess give out. So waliweza kuchangisha pesa wa Kenya peke yao, Quakers in Kenya peke yao waliweza kuchangisha more than 2 million Kenya shillings, ambazo hatukusaidia wa Kenya peke yao, tuliweza kusaidia wa Kongo, tuliweza kusaidia wale wa maathiriwa wa mafuriko wa Pokot na Marakwet, tuliweza kusaidia wale vijana wetu wako Nairobi under lockdown, tuliweza kusaidia vijana wetu ambao wako Mombasa, na tuliweza kusaidia pamoja na American Friends Service Committee, tuliweza kusaidia wale madereva wa matrela ambao walikuwa wamezuiliwa kuingia Uganda, na pia walikuwa wamezuiliwa na jamii, hawezi kutangamana na jamii barabarani. So tuliweza kusaidia.
Okay. Naam, umekuja mahala ambapo nimekuwa nataka tuweze kuelekea, japo umegusia gusia tu baadhi ya mambo ambayo mmeweza kufanya wakati huu wa corona, lakini ningependa tuweze kupanua swala hilo zaidi mbali na msimu huu wa corona. Umeweza kuzungumzia kuhusiana na swala la environment, kuhusiana na swala la amani. Labda tu unaweza ukagusia gusia tu mbali na wakati huu wa corona, maswala mengine ambayo mmeweza kufanya nchini Kenya na pia dunia nzima kuhusiana na amani na environment na mengine yote ambayo mmeweza kufanya kusaidia jamii. Labda ukigusia gusia tu baadhi ya mambo ambayo mmefanya.
Ya mambo ya amani kama kanisa tumetenda mambo mengi.
Mhm.
Maanake utapata kwamba kanisa la Marafiki mara nyingi tunaiita kama quiet diplomacy.
Mhm.
Quiet diplomacy tunaweza kutoa ushauri lakini hatuji mbele.
Mhm.
Tunamtoa ushauri lakini alafu mwingine atakuja mbele kusema okay, ni hili jambo. Mfano wa quiet diplomacy, kanisa la Marafiki katika afisa ya Kuno ambayo iko New York, sisi ndio tunashauri United Nations Security Council. Na wakati tunatoa ushauri, United Nations inakuja inatoa decision, lakini utapata kwamba Quaker hahusiki pale. Lakini hapa chini tumetoa quiet diplomacy ambayo tumeweza kutoa ushauri. So ni jambo ambalo tunafanya kama amani. Na unapata kwamba katika SDGs, Development Goals number 16 ya peace, hiyo ni quiet diplomacy ya Quakers. So utapata kwamba we've done that. Number one, that's global perspective. But from the local perspective utapata ya kwamba kama kanisa ya Marafiki tumeweza kushauri haswa sana hata wakati wa kunakuwa na cheche za maneno mengi wakati wa siasa, tunakuwa na hiyo quiet diplomacy. Na quiet diplomacy mfano tunaita wabunge ambao ni Wakweka, MCAs ambao ni Wakweka, tunakaa chini ya mti tunasema okay, now hizi ni cheche za maneno mnatoa, lakini na Ukweka uko wapi hapa? Tunasaidia kwa njia gani? So hivyo ndio tunafanya. Hatuwezi kwenda kuchukua microphone na kusema kwamba wewe kaa chini, wewe unapiga kelele ama tunataka amani. Hapana. Quiet diplomacy inaenda hivyo. So hizo ndio Quaker. Namba pili, utapata kwamba kama Quakers tuko na units nyingi ambazo zinafanya kazi ya amani katika Kenya hii na Uganda na Rwanda. Yeah.
Okay. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo wanafanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani duniani, nchini, ili tusije tukawa na taifa ambalo linazozana. Tunataka tuweze kuendelea. Umekuwa katika uongozi Bainito kwa muda na unaweza ukawa na ufahamu. Kuna vita vingi ambavyo vinashuhudiwa katika makanisa, japo nitasema kwamba sijasikia kwenye Quaker, lakini ushauri wako ama ujumbe wako unaweza ukawa ni upi? Manake inakuwa ni jambo la kughadhabisha wakati ambapo tunajua hili ni kanisa, kanisa ambalo linastahili kutoa mfano, lakini kunakuwa na vita haswa wakati wa uchaguzi na kuweza kutaka kuwa viongozi. Labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala nzima la vita kanisani?
Ya vita kanisani is healthy. Mahali walipo watu wawili lazima kuwe na vita.
Ehe.
Hakuna kusema kwamba hakuna vita mahali walipo watu wawili.
Mhm.
Maanake hata wewe mwenyewe katika mawazo yako uko na vita.
Mhm.
Ukisoma kitabu cha Warumi 7:15 inakuambia kwamba katika mawazo yako kuna roho mbili ambazo zinapigana.
Kweli.
Nitende hili nisitende hili.
Mhm.
Nitende hili nisitende. So kwako mwenyewe kuna vita.
Mhm.
So vita nataka kusema kwamba ndani mwako kuna vita. Na ndipo Kristo akakuja akasema mimi nimekuja kama amani. Mpokee Kristo mweke ndani mwako ili ukuwe amani. So ukishakuwa amani then utaweza kuwa na amani na jirani yako. Hakuna vile utaenda kwa jirani kutafuta amani na wewe mwenyewe hauna amani. So jambo la kwanza ni kwamba wewe mwenyewe tafuta amani kwanza. So hiyo ndio jambo la kwanza. So mahali walipo watu wawili, hata kwa nyumba, watoto ndugu na ndugu wana vita. Mama na baba wana vita. Dada na dada wana vita. So hatuwezi enda kanisani kwanza. Mahali kwanza ni hapo. So vita ni kawaida. Vita iko kila mahali. Lakini jinsi gani ya kuweza kutenda vita? Kama kanisa tunasema kwamba tuna approach katika mambo ya vita, mambo ya non-violence.
Mhm.
Mambo ya non-violence. Mambo ya non-violence tunasema ya kwamba ukitenda mabaya, ukitendewa mabaya, usilipishe mabaya, lipisha na mazuri. Hiyo ndio jambo ambalo nasema non-violence. So hiyo ndio tunahimiza mara kwa mara. Makanisa kupigana. Makanisa kupigana ni kwa ajili ya rasilimali na uongozi.
Mhm.
Na wakati wanapigana kwa ajili ya rasilimali na uongozi, ndipo tukasema kwamba kama Quakers mambo ya simplicity applies. Na wakati ina apply, whatever is excess give out.
Mhm. Mhm.
So let's not be I mean, greedy in what we want, ama tuwe na tamaa nyingi ya kupata vingi. Hiyo ndio inatuletea shida. Na ukizuia hiyo utapata kwamba one, hata serikali corruption haitakuwepo. Hata kanisani corruption haitakuwepo. Hata kanisani hatakuwa na mafurugu ya leadership, na because nataka kwenda kwa leadership kwa ajili ya mali ya kanisa. Hivyo ndio tunasema. Lakini tunasema kwamba tusiwe na vita kanisani. Kanisa ni la Kristo na Kristo mwenyewe ni amani. Na jinsi Kristo alivyo amani, tuwe na amani. Lakini nitaomba ya kwamba kila sio Mkristo peke yake, kila mwananchi atafute amani kwanza, awe na amani. Ukishakuwa na amani na wewe mwenyewe, Then utakuwa na amani na jirani na kanisa litakuwa peaceful na nchi itakuwa peaceful. Yeah.
Okay. Anasema hata sisi katika mwili wetu tunakuwa wakati mwingine na vita, manake unataka kutenda hili, mwili nao unasema usitende. Kwa hivyo, lakini anasema kwamba ni vipi tunaweza tukatatua swala nzima tunapokuwa pale kanisani. Nataka tuweze kuangazia swala lingine ambapo kumekuwako na athari ya virusi vya korona. Tulikuwa tumegusia gusia tu, lakini nataka niweze kuangazia, tumpe fursa pia aweze kugusia tu wakati huu. Labda kama kanisa la Marafiki kuna vitu ambavyo mliweza kutoa ama ule ushauri kwa watu kuhakikisha kwamba wanajikinga kutokana na virusi vya korona. Maanake walikuwa wanasema kwamba kila idara iweze kuchukua jukumu la kuhamasisha wananchi, na pia kama kulikuweko na barakoa ambazo ziliweza kutolewa. Je, kama kanisa la Marafiki ni kipi ambacho mliweza kufanya ama mnaendelea kufanya kukabili janga hili la korona?
Yeah, wakati corona ilipokuja, nchi nyingi na mashirika mengi yaliweza kushutuka na kuweza kuchanganyikiwa kidogo, kwa maana hatuelewi ni nani huyu, ni nini imekuja. Na baadaye ufahamu ulipokuja tukaona kwamba ni vita ambazo tunaweza pigana. Na vita za kupigana tunaweza pigana tu kupitia maagizo ya Wizara ya Afya. Na wakati tukasema wakati ukizingatia hayo then utapona. Na kama kanisa tuliweza kuweka vichwa pamoja na tukaona ni jinsi gani tutaweza kufanya mambo ya approach kwa hii. Kitu ya kwanza tukaweza kutoa mwongozo kwa kanisa kusema ya kwamba watu wakae nyumbani, Jumapili muweze kuabudu nyumbani, msiende kutengamana na wengine. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, fuata maagizo ya serikali. Hilo ndio jambo tulifanya. Na huo ujumbe tutafanya namna gani? Barua peke yake haitaweza kufikia kila mtu. Tuliweza kuona ya kwamba tutaenda nje ili tuweze kuona tutoe ujumbe. Kitu cha kwanza, barakoa zilitoka, tukaweza kugawa barakoa za jitunze mwenyewe. Jambo la tatu tukakuja kuona kwamba hatutafanya hivyo peke yake, bali tuweza kwenda nje na kutoa vipindi katika redio na katika runinga kuona kwamba wanapata ujumbe huu. So ujumbe uliweza kusambazwa sio hapa Kenya peke yake, kote ulimwenguni. Maanake wakati unaenda uweka ujumbe katika YouTube itasomwa ulimwenguni kote. So hivyo pia tuweza kuzingatia na tukaona kwamba tutafanya hivyo na tumefanya hivyo. Nataka nishukuru wa Kenya kwa maana kama kanisa tuliweza kupitia support tulipata kwa Quakers wenyewe katika Kenya hii. Japo kwa baadaye wengine ulimwenguni waliweza kusupport, but Kenya peke yake iliweza kutoa milioni 2 kwa miezi miwili kuona kwamba tuna support na tunaenda vini kama kanisa kuona kwamba ujumbe unaendea sio Quakers peke yao, even non-Quakers. Kwa maana kwa hiyo milioni 2 tuliweza kusupport West Pokot and Marakwet landslides. Tuliweza kusupport Uvira in DRC, mambo ya landslide. Na pia tuliweza kutoa msaada kwa hospitali zetu. Tuko na hospitali Lugulu, Kaptama, tuko na Samburu Hospital iko pale, kuna hospitali zetu tatu ziko Burundi, na tuliweza pia kusupport chakula kwa wale ambao wako under lockdown. Yeah.
Okay. Umeweza kugusia swala ambalo nataka niweze kuzungumzia kidogo kuhusiana na kujenga hospitali, na naweza nikashukuru sana manake kanisa pia la Marafiki limeweza kujenga shule nyingi sana, na wengi wakawa wanajiuliza labda ni kipi ambacho kinastahili kufanyika kabla hamjaweza kuweka shule mahali fulani, manake kuna areas zingine ambazo kweli zinahitaji kuwa na shule lakini uwezo haupo, na jinsi tunavyoangalia kanisa la Marafiki linasaidia katika swala la elimu. Labda ni kipi ambacho kinastahili kufanyika ama steps gani zinachukuliwa kabla hamjaweza kuweka shule mahali fulani?
Shule tunapoweka shule inaenda pamoja na kanisa. Uwepo wa kanisa la Marafiki pia tunaweka shule. So mahali walipo tunaweka shule. Na hivyo ndio tunafanya. Ndio unapata ya kwamba mahali Quakers wako tuko na shule. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia jinsi wanavyoweza kuja na wakaweza kuhakikisha kwamba shule ipo, basi ni kanisa la Marafiki litakuwepo, basi watakuwa wanafanya hivyo. Naona muda wa kwetu umeweza kusanzuka sana, na kuna wengi ambao wangependa kuwasiliana nanyi Bainito, labda je, kuna mahali ambapo wanaweza wakawasiliana nanyi, na pia unaweza ukatumia fursa hiyo kuweza kutoa ujumbe wako wa mwisho, na kama kuna jambo lolote uko nalo utakuwa unatufahamisha, labda wanaweza wakawasiliana nanyi vipi?
Ya kuwasiliana nasi, kitu cha kwanza tuko na website Friends World Committee for Consultation Africa Section, tuko na hiyo website. Ya pili tuko na website American Friends Service Committee, tuko na website, unaweza enda kwa hiyo website. Ya tatu, YouTube nyingi zimeanza kupata ujumbe wetu. So ukienda YouTube maybe ukitaka pengine Google jina yangu, mara kwa mara nimeweza kutoa mwongozo kwa hiyo, utapata hiyo ujumbe. Ya tatu, ukiwa na swali direct niko na simu 0722 968 536. Hiyo ni nambari yangu ya simu, naweza kuweza kujibu. Na mwisho nataka kusema kwamba kama kanisa, kama organization, tunasema kwamba corona bado iko na tunaendelea kutoa ujumbe kama huu wa corona bado iko, fuata maagizo ili tuone kwamba tutaweza kuzingatia. Tutaweza kuzingatia na tuendelee kuzingatia ili tuone kwamba na hivi huu ujumbe tunapeana kwa njia mbalimbali. Kesho tuko kwa barabara kwenda kuanzia Chimoi kwenda mpaka Bukembe, kuongea na truck drivers, kuongea na boda bodas, kuona ya kwamba huu ujumbe unafikia kila mahali. Maana yake sticker kama hii ikienda kwa boda boda, iende kwenye gari, itatembea kijiji chote na itamaliza kijiji na tutakuwa tumefikisha ujumbe. Yeah.
Okay. Kwa hivyo ni mpango ambao mnafanya sasa.
Tunaendelea nayo kwa maana corona bado iko.
Okay. Ameweza kusema, nataka nimpe dakika moja, manake ni mbili ambazo nimesalia nazo, atoe ujumbe wake wa mwisho kwa Wakenya na pia kuweza kutoa ushauri wake wa mwisho, alafu tutakuwa tunamalizia. Karibu.
Yeah, mambo ya corona, nimekuja hapa kwa ajili ya corona na naongea kwa Kenya kwa mambo ya corona. Nitasema hivi, corona bado iko na ni jukumu letu kama mwananchi ujilinde we mwenyewe ili uweze kutunza jirani yako, umlinde pia, kwa sababu wakati unaambukizwa corona sio wewe peke yako. Wakati huu kuna cheche nyingi za siasa ambazo zimeanza kusambaa Kenya, na wakati zinasambaa hivyo kuna challenge, kuna changamoto. Wakati mwanasiasa anakuja kwa kijiji, kila mtu anataka arukie ili aweze kupata shilingi 20, apate shilingi 100. Na utaweza kuchanganyikiwa kwa kupata shilingi 100 na uambukizwe corona, utaenda uwe isolated, ama utakuwa quarantined for 14 days, ama utakuwa admitted kwenye hospitali. Na hiyo shilingi 100 haitakusaidia kwa hizo siku 14 kwa matibabu.
Kweli.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba kama kanisa tunataka kusema kwamba kila Mkenya ajitunze na afuate maagizo akijua kwamba corona bado iko.
Okay. What a way to end the show. Nasema asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutegea na kuweza kufuatilia. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada ila kusema asante sana kwa Kibainito pamoja na usimamizi mzima wa kanisa la Marafiki. Hakuna la ziada ila ni kuwashukuru, na wakati mwingine atakuwa anarejea kuweza kutupasha na kutufahamisha mengi na zaidi. Je, ni hatua ipi ambayo wameweza kuchukua baada ya muda mchache ambao watakuwa nao kuhakikisha kwamba tunazuia virusi vya corona? Lakini kumbuka kwamba bado nakukumbusha corona ipo, alivyosema Bainito, ni wewe kuweza kujikinga, tujilinde, tunawe mikono, tuendelee kuvaa barakoa, manake inasemekana kwamba bado ipo. Tusije tukaona kwamba jinsi siasa inavyosonga basi maisha yako sawa na maisha yatakuwa yanarejea, lakini tuendelee kujikinga ili tuweze kuangamiza janga hili la virusi vya corona. Zidi kutizama runinga ya Sayari, vipindi vyetu ambavyo vimesalia na najua vinaendelea kukubariki. Kutoka kwangu sina la ziada. Bye bye for now.